Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, siku ya jana bwana kulikuwa kuna mlo pale wa dina kati ya Mheshimiwa Rais aliyealika timu ya Yanga na watu kadhaa mashuhuri. Umeona walioalika Ikulu kwa ajili ya kupata chakula cha jioni, na ilikuwa ni moment nzuri sana kiukweli, na ilikuwa ni swala zuri sana. Mashabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla wamefurahishwa sana kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya. Lakini pia vile vile ni kwamba Mheshimiwa Rais anafahamu kumbe kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Feisal Toto na timu ya Dar es Salaam Young Africans, na akawasihi kwamba walimalize hilo. Unaona, Mheshimiwa Rais ametoa kauli kwamba ili swala la Feisal Toto na Yanga walimalize. Mambo yaendelee, mpira uendelee kupigwa, mambo yazidi kuwa mazuri, watu wapate burudani, nchi itangazwe na pato liongezeke na vitu vingine vingi ambavyo vinatokana na mchezo wa football hapa Tanzania. So ni kitu kizuri. Sasa hii issue imekuja kuibua mjadala huku mitandaoni ambapo kumeonekana mchango wa marais katika vitu tofauti tofauti huko mitandaoni. Umeona bwana, kama unakumbuka vizuri ukiachana ile issue ya Feisal Toto, lakini pia vile vile kuna migogoro ambayo imeamuliwa na kutatuliwa kabisa na marais kuhusiana na hivi vitu. Kwa mfano hata Mheshimiwa Rais Magufuli naye pia alishawahi kutoa utatuzi katika swala zima la Harmonize na Diamond na wakina Alikiba, alishawahi kujaribu kutatua migogoro ambayo ilikuwa inaendelea kati yao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona, so hapa kuna makala hapa tumekutana nayo kwa mtoto wa mjini huko Instagram, ameandika kuhusiana na hii issue. Ameandika kwamba Feisal amekuwa akitoa lawama mbalimbali na kudai kuwa amenyanyaswa sana pale Yanga na ikapelekea kupeleka mashtaka yake TFF, lakini jitihada zake zote zilionekana kugonga mwamba kwa kuwa TFF walimwambia kwamba kamalizane na Yanga, lakini pia vile vile kwa upande wa Feisal anaona itakuwa ngumu kwa upande wake kumalizana na Yanga kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi pamoja na rais wa Yanga. Siku ya jana Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa wito kwa kiongozi wa klabu hiyo ya Yanga kukaa, kwa viongozi au kwa uongozi wa klabu hiyo ya Yanga kukaa chini na kuyamaliza na mchezaji huyo Feisal Salum. Na nukuu ya rais ilikuwa hivi: viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Sifurahi kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi. Nataka niwaambie tu hii issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele. Anasema kwamba ili tuangalie mbele. Feisal amekuwa akitoa lawama mbalimbali na kudai kwamba ananyanyaswa sana Yanga na ilipelekea kupeleka mashtaka yake TFF, lakini jitihada zake zote zimeonekana zinagonga mwamba. Kwa kuwa TFF wamemwambia kwamba kamalizane na Yanga, lakini kwa upande wa Feisal anaona kabisa itakuwa ngumu kwa upande wake kuyamaliza pale Yanga. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi wa Yanga ni rais wa Yanga. So bila nguvu ya Mama Samia, Feisal angeendelea kukalia kiti cha moto kila kuchwao. Watu wameandika hivyo. Okay, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, na hapa akaja akaelezea tena vizuri kabisa, akasema kwamba katika hiyo nakala huko Instagram ameandika kwamba leo nataka nikujuze kesi mbili zilizokuwa za dhuluma kwa namna moja au nyingine na kumalizwa na marais wetu wapendwa kabisa nchini Tanzania. Kesi ya kwanza ni ya msanii Harmonize alielezea mkasa huo mnamo tarehe 19 Novemba mwaka 2021 wakati alivyowasili tu Bongo akitoka USA Airport Dar es Salaam, na pia vile vile akapata nafasi ya kuongea na kuongea mengi ya uchungu. Harmonize alisema kwamba baada ya kuambiwa kwamba alipe milioni 500 ili kuvunja mkataba na WCB, alihangaika huku na huku na akahakikisha kupata hiyo hela. Hivyo basi aliipata kwa mbinde na aliwapa, lakini Waligoma kumpa barua ya kuvunja mkataba. Wakazidi kumshindilia. Wakamwambia kwamba aongeze milioni 100 then watampa barua ya kuvunja mkataba. Harmonize alienda kuomba kwa jembe ni jembe na akafanikiwa kupewa milioni 100, halafu akarudi kuwalipa WCB. Cha kushangaza ni kwamba wakagoma kumpa barua. Harmonize alichanganyikiwa asijue nini cha kufanya. Akasikia kwamba Diamond anaondoka anaenda tua Marekani na atakaa mwezi mmoja. Harmonize akawaza ataishije sasa bila hiyo barua. Hivyo basi, kwa maana Diamond anaondoka mwezi mzima na barua hiyo ni muhimu, maana hawezi kufanya show yoyote au hawezi kufanya biashara yoyote na Sayona wala CRDB bila barua hiyo, maana ameshawalipa milioni 600 lakini WCB hawataki tena kumpa hiyo barua. Sasa ameshaondoka yani, lakini cha kushangaza ni kwamba WCB hawataki kumpa hiyo barua ya kuvunja mkataba ili aendelee na harakati zake za nje ya WCB. Harmonize aliamua kumpigia marehemu aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, akaeleza matatizo yote. Ndipo hayati Magufuli akampigia Mwakyembe, waziri wa sanaa wa kipindi hicho, ukafanyika mpango kabambe na Diamond kabla hajapanda ndege ndiyo aweze kumpa barua hiyo ya kuvunja mkataba. Bila nguvu ya JPM, Harmonize angepitia wakati mgumu sana. Rest in peace Magufuli. Kesi ya pili ni ya mchezaji huyo Feisal Toto na timu yake ya Yanga. Hii ilikuwa siku ya jana katika chakula cha jioni pale Ikulu tarehe 5 mwezi Juni mwaka huu wa 2023. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah, of course. So marais wetu wanajitahidi sana. Bwana, wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba sio tu kwamba wanahakikisha amani ya nchi, lakini hata amani ya taasisi au mtu mmoja mmoja, wanajitahidi pia kugusa engo hizo. Ni kitu ambacho kiukweli ni very impressive, ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba viongozi wanajali sana wananchi wao, wanajali mpaka vijana. Kama hivi Feisal Toto kutajwa na rais bwana, sio kitu kidogo. Kwa hiyo rais ameona kabisa kwamba okay, anafuatilia vitu mpaka vitu kama hivi pia anavifuatilia kwa undani. So hii ni issue ambayo kiukweli inawapa watu wengi sana imani, inafanya watu wafahamu kwamba Mheshimiwa Rais yuko karibu na wananchi wake na vitu vyote ambavyo vinatokea anafahamu. Umeona bwana, so ni kitu kizuri sana. Bwana, unazungumziaje hili? Unazungumziaje kesi ya Fei Toto na Yanga? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.